Asante sana. Habari zenu tena. Ni Evans Juma kutoka CBX Navigators. And when you hear of CBX Navigators, CBX Navigators umeshaambiwa our thing is to navigate and transform youths through the using of arts and talent. So CBX Navigators ni organization iko na wasanii, iko na actors, iko na ma DJs, and at the same time iko na ma artists wenye wanachora na kupiga magrafiti. So the problems kile sisi tulikuwa nayo ni in that in branding and marketing. And then the biggest challenge yenye tunapata tukiwa huko Nakuru Town West, of which tunajua Nakuru tuko na Players Theatre. Hiyo theatre I think iko East, but is it in West? But sasa the biggest problem pale Players Theatre ni management. This ningependa iende maybe kwa someone mwenye ni Minister of Culture and Sports. Ukiingia pale hivyo theater tunasikia kuna watu wanaitwa kina Babushe. Babushe ni wazee wamekaa hapo theater kwa miaka mingi. It's so painful ati wanaeka show theater, mimi niitwe kama msanii na kikosi yangu, and then wakuja wa perform, maybe wapige stage play kwa script zetu tuko nazo, and then pesa ikilipwa inachukuliwa na kina Babushe. Sisi hatutawahi benefit. And then idea zetu tunakuja kupata au watu wanaiba tu content, wanaenda wana shoot nao video zao hapo. The reason being sisi huko chini tuna lack resources, like za tuseme vitu kama kamera na kurekodi hizo vitu. And then kenye tu tunaomba sana ile management ya Players Theatre ibadilishwe, ipatiwe youths. Kina Babushe ndo ametufinyilia chini sana, so there's no way sisi tunaweza endelea kama CBX.
Haya, pigia makofi moja. Sasa hiyo I think tutafuatilia baadaye na department husika, ndio pia vijana kama umeenda pale umeperform, hiyo kwamba resources inaingia kwa mfuko pia. Nataka tutamatishe. Sijui, yes, karibu.
Nienda sasa nichukua mic, kuna kitu nataka niwafunze kidogo juu tunaendaga meeting za environment na kuna kitu tulijifunza kuhusu hizi chupa. Hizi chupa ni mzuri juu huwa zinarecycliwa na kuna mtu niko sure atakujia hizi vitu. Sasa kuna issue inatokea na hizi nini? Hizi karatasi. Si mtu ashike yake nimuonyeshe venye tulifunzwa. Aka karatasi kwa meeting ya environment, juu kila kitu ina affect environment change. So nikakunja hivi, kuweka karatasi kudispose na kwa shida. Kuna matenda atupe mahali itapelekwa na upe. Sasa kuna hii karatasi nyingine ya chupa. Hii karatasi ya chupa ukifanya hivi, si unaona hapo kuna mahali nimeingiza kidole. Itakuwa tu rahisi ukiingiza hii kitu hapo, ndio maana nikija kuchukua hizi chupa itakuwa rahisi pia kuchukua na ndege.
Kila mtu amefanya hivyo. Kila mtu amefanya hivyo. Naona makaratasi hapa kwa meza. Naona makaratasi kwa meza. Apigie makofi moja. Si ametufunza kitu huko unajua. Sawa sawa. So kuna mtu mwingine anataka kuchangia? Yes, wewe alafu ndugu hapa.
Okay. Ni kuongezea tu kwa environmental mwenzangu pale, sababu nilikuwa nishasema nitatumia tena, tutaacha uchafu yote hapa, cause hii chupa ni raw material yangu, huwa naitumia kwa kuuza sabuni na other detergents. Asante.
Pigia makofi moja.
Mjambo, yangu kusema asante kwa walimu, nimejifunza mingi sana sana hapo kwa skills. Tuseme for me, tuseme mimi ni student, unaweza kuta pale shule pale kole kuna hao wanafunzi tuseme wamelipiwa hizi course za mkono, plumbing, mechanism, unaweza kuta wanatokea mara moja moja. Sasa mimi sasa hii niko na nimefunzwa ile kitu naweza enda kwa pe moral ni washu. Si lazima ati akuwe lawyer ati ama akuwe daktari mtu mkubwa ndo apasiwe kwa hii life. Asante.
Asante sana. Nataka Tamatishie hapo, na najua kila mmoja wetu kuna kitu amejifunza. Na tukimalizia niseme kwamba tukumbuke zaidi ya vitu yote, Mungu anabariki nini? Mungu anabariki nini? Sema, ewe Mungu, bariki kazi ya mikono yangu. Anasema mtu asipofanya kazi asifanye nini? Asile. Daudi akasema alikuwa kijana, sasa ni mzee,